Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo na kile ambacho unakipata hapa studioni ni kwamba kunahitajika kazi ya ziada sana na ushauri sana, upatanisho sana, ili kuhakikisha kwamba viongozi wa eneo la magharibi mwa Kenya wanazungumza kwa sauti moja. Maana kila upande una maoni yake, ni demokrasia, lakini misimamo iliyo hapo ni misimamo mikali, na kama itasimama hivyo basi kunahitajika sana jitihada ambazo zitakuwa zinafanyika. Umesema kwamba wewe uko ground, kabla nimlete Cleophas Malala azungumze, umesema uko ground na umesema kwamba wewe ndio unajua zaidi.
Kabisa. Rashid, mimi ni mtu ya ground na kila mtu anajua ground yake.
Naam.
Mheshimiwa Bisau siwezi ongea mambo ya Kiminini, yeye anaielewa kuliko mimi, na mimi ni mjumbe wa town ya Kakamega, na unajua town ya Kakamega ndio headquarter ya Western Region, formerly Western Province, na iko na siasa kali tangu 1992. Siasa imekuwa hapo mpaka wale, usipojua kumanage siasa ya hapo town ni shida kubwa sana. Chenye watu wangu wanaangalia saa hizi na watu wengi wa magharibi wanaangalia, kama mimi yule mtu ataniwekea lami kutoka hapa Lurambi iende paka Navakholo, si imenisumbua muda mrefu, aniwekee, nitafuata yeye na watu wangu watafuata yeye.
That's true.
Watu wangu hawako blind saa hii kusema tu Eklewa akuje tu aseme mimi ndio kiongozi wenu nifuate.
Haina mjadala.
Watasema a, wait a minute, tunakufuata na hii mashimo inatusumbua, hujatengeneza. Kwa hivyo kama hiyo lami itafika 2027 ikiwa hivyo, tuko na barabara zingine ndani ndani humo ziko hivyo na hazijaanzishwa jana. Hizi zilianzishwa na first term ya Uhuru Kenyatta. Kuna mabarabara kama C41 ilianzishwa 2016. Tuko 2025 bado tunaiongelea. Mimi najua the mind of the people at home. Saa hii hawana haja ya kuangalia kiongozi hapa juu eti huyu ndio kiongozi wetu. Kiongozi wao atakuja kuweka hiyo lami, ndio watu hao watafuata. Na kama hiyo lami haitawekwa, kama hiyo lami haitawekwa, what a joke.
Mimi nitamsupport, eh?
Na kidogo tu, kwa hiyo unamaanisha kwamba haujalishi ni serikali iliyo madarakani sasa, ni mtu aliye wapi, lakini ili mradi maendeleo utayaona kuanzia sasa.
Kama wewe ni mtu wa umri umeelewa chenye nimesema.
Nimekuelewa kabisa.
Rashid, nataka kumsupport tu for one minute. Give me one minute.
Naam.
Musalia Mudavadi amekuwa finance minister, amekuwa the vice president, amekuwa deputy prime minister, sasa ni prime cabinet secretary. Barabara ya kutoka kwa lami ya kutoka Kapsabet kwenda Chavakali, kutoa tu hiyo barabara kufikisha kwake nyumbani iwe lami, he has not done it. He has not done it.
Atafanya yako.
Mimi, a small person, a deputy governor of Kakamega County, nimeongea na gavana wangu, tumetoa lami kutoka Lumakanda mpaka nyumbani kwangu. So Musalia
Na kuna mtu atasema kwamba huoni kama ni uongozi mbaya kama unajiangalia wewe peke yako.
si uongozi mbaya, mimi nitapitia barabara peke yangu.
Charity begins at home.
Charity begins at home. Show development at home. That's why I'm telling Mheshimiwa Khamala.
Is that not conflict of interest?
Khamala, there's no conflict of interest.
Hamuoni kama hiyo inamaanisha kwamba
The public participation was
Hata mimi nilipo, unaona, kwa sawa.
nyinyi mkipewa majukumu kina Cleophas?
public participation was done.
Hata mimi nilipochaguliwa
The correct procedure were used. Now that road is a public road.
Rashidi, Rashidi, wakati mimi nilichaguliwa
It's not a private road. Mimi nasema kama ofisi ndogo hivi, ngoja ofisi ndogo hii naweza fanya kitu kama na Musalia hajafanya.
Naam.
mi
Ngoja nikwambie, ngoja tu nimalizie Mheshimiwa Khamala. We are only remaining with one budget.
5 2020,
2025 stroke 2026. Are you sure hiyo lami itakuwa completed within that period?
Hii mwaka iko kwa budget.
mimi sitaki kujua, sitaki kujua,
Hii mwaka iko kwa budget? Can Musalia push it iwe kwa budget?
sitaki kujua, sitaki kujua, bora iwekwe.
Can Wetangula push it iwe kwa budget? So, the direction we have to take as Luhya community, the as Luhya community, we have to get united as leaders.
Rashidi, Rashidi,
Naam.
We form one party and we move forward.
Na mimi
Kuna swali nataka kuwauliza
Ndio tuheshimiwe.
Rashidi, namuunga
kidogo tu
Ndio tuheshimiwe.
mkono.
Bishop, kuna swali nataka kuwauliza maana mna kidogo ni kwamba ikiwa kila mtu anasema kwamba charity begins at home, charity begins at home,
Yeah, charity begins at home.
Mimi day one I was an MP, nilijenga gorofa Ebuchinga Primary School mahali nilisoma.
na yule
Day one as an MP gorofa nikaweka.
Yes. Charity begins at home.
Si ubaya.
wacha nikutajie shida za barabara ambazo zinapitia Kenya na ni mzuri mjue. Kuna hii barabara zinaitwa annuity roads. Zile ambazo tulipewa kwamba zifanywe 10,000 kilometers. Ukweli wa maneno, hiyo madini ndio inafanya sasa hivi hatuwezi unda barabara yoyote. Waliunda barabara 6,500 kilometers. Ukiangalia zile barabara zilienda kwa president aliyekuwa, Uhuru Kenyatta zikaenda kwa deputy president pale nini.
Na kwa deputy president. Yes.
Sisi wengine wote hatukupewa barabara yetu.
Western did not get anything.
Sasa hivi hii barabara ambayo Bishop anasema ati mtu akimuundia barabara atampigia kura, Bishop, hiyo ni haki yako.
Yeah.
Sisi tunasema barabara ya Lurambi kwenda Navakholo tunalipa ushuru kama watu wengine.
Ni haki ya watu wa Western kama watu wengine.
Wakituwekea lami haimaanishi tutawapigia kura. Hiyo ni deni ambayo wanalipa na tumetumia ushuru yetu. Ni ushuru yetu ambayo inaunda.
Lakini akiweka nitapika.
Akiweka
Akiweka.
Rashid, pale.
ile kitu tunasema ni kwamba tusiwekewe kwamba ni masharti ati paka tukiwaundia barabara watatupatia kura.
Naam.
La.
The remaining one budget. Remaining one budget. Hiyo ni ngumu.
Na kuna kitu nataka kaka uje uchangie, lakini kuna swali moja.
Naam.
Endapo utakuwa tunazungumza madhaifu na mapungufu ya serikali ya madarakani, huwezi kukwepa Cleophas Malala, maanake umekuwa pale serikali,
Lakini waajibike, nimekuwa lakini waajibike bana. Ile kitu anasema ni kwamba hata kama nilikuwa pale hawakuwajibika kwa yale promises ambayo tulikubaliana. So kama umeoa mrembo, wewe ndio ulifanya harusi mzuri, ukasema kwamba mrembo wangu nitafanyia hivi, alafu ufike kule usifanye, ako na haki ya kukuacha. So pia mimi niko na haki,
Na ameapa kwamba kwa shida na kwa magonjwa mtakuwa na yeye, sasa kuacha namna gani?
lakini kama hatimizi yale ambayo amesema. Wacha nikwambie kitu. Shida kubwa ya Kenya ambayo tunayo ni kwamba we give fake promises. Tunadanganywa kila uchao. So tunasema kwamba magharibi yale ambayo walisema watafanya ni lazima wafanye, ndio tuwasikize.
lazima wafanye. Na bila shaka nataka tuje kwa Kaikai, alafu nielekee Trans Nzoia, wanataka kutoa maoni ili nao pia wanasikiliza, wamewasikiza viongozi wao, wanataka kuchangia.
And Rashid, this
Kakai kidogo tu, alafu tuelekee Trans Nzoia tukapate
Pigia Natembeya.
Okay.
maoni. Alafu tuje kwako Ayub Savula.
Mulisema tulikuwa Ikulu, tulikuwa tuongelea zile position.
figures.
La. Umeongea mambo ya mabarabara. Tukiwa wale wabunge tuliambia rais na atusikize mambo ya mabarabara, those promises alikuwa ametuambia, zile ahadi azitimize.
Akasema nini?
Tukaelezewa kwamba kuna ile fuel levy imekuwa securitized. Kutokea hapo zile barabara zinaenda kumalizwa. Najua kuna zile zilikuwa zimeagizwa, hata wewe ukiwa pale, ukiwa SG, zile barabara lazima zimalizwe.
Yeah. Yes.
Is confirmed to us, rais mwenyewe tukiwa wabunge pamoja, zitatengenezwa.
Hizo barabara umeweka kwa budget.
Pili, pardon?
Wewe ni mbunge.
Ziko kwa budget. Kuna supplementary 3 inakuja, zile zinawekwa pale ndani. Kwa hivyo zile barabara zitatengenezwa na pesa iko.
One minute, one minute to support yeye kwa hiyo. Securitization ya fuel levy imefanywa kweli na President Ruto. But now where we are sahi, KeRRA has a bill of 70 billion unpaid toll roads. Kenha has 170 billion. What they have securitized is a drop in the ocean.
You going to pay.
Now, the new pledges za mabarabara hizi. We have to clear the pending bills. KeRRA 170, Kenha 170 billion, KeRRA 70 billion.
Na budget ya mwaka moja.
And those are the what MPs you are supposed to address first.
Na budget ya mwaka moja ni 250 billion.
Pay the pending bills first before you start new projects.
Tutakuja tueleze vizuri Ayub Savula, tuelekee moja kwa moja kwake Collins Shitiabai ambaye yuko Trans Nzoia, atupe maoni, alafu baadaye tutakuja tuzungumze kuhusiana na hali ya kupata umoja.
And that's why we're not sending more money to the county.
Lakini umoja kama hali ni hii, kuna kazi.
Unapozungumzia uongozi wa eneo la Magharibi, wananchi katika eneo hili wana maoni tofauti kuhusiana na swala hilo. Wanasema, je, ni mbinu gani itatumika ili kuhakikisha kwamba uongozi wa Magharibi ama wanapata kiongozi mmoja na msemaji wa eneo la Magharibi? Kuna maoni tofauti kutoka kwa wananchi. Je, wewe unafikiri kuna nini ndio jamii ya Waluhya haijawahi pata uongozi au msemaji wa eneo la Magharibi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Rogers. Kuja tu kwa upande wetu kama viongozi wetu wa magharibi, wako na shida moja. Shida yenye wako nayo, kila kiongozi huwa anajitakia, lakini hakuna yule kiongozi mwenye amejitokeza akasema anataka aunganishe Waluhya wote pamoja, aite kama ni Musalia amuite, aite Weta Natembeya na hao viongozi wote ambao wako ni Waluhya, alafu waunganishwe wote. Lakini unapata kila kiongozi anavuta kamba upande wake. So itakuwa ni vigumu sana sisi kama Waluhya kuungana. Ukienda pale Rift Valley, kiongozi wao ni William Ruto. Ukienda kule Nyanza, kiongozi wao ni Raila Odinga. Ukienda kule North Eastern, wako na Kalonzo Musyoka. So unapata shida hapa hivi hapa Western ndio tuko na shida. Kila kiongozi anajitakia. Lakini tukiungana, wao viongozi wakiungana wakuwe sauti moja, tutapata kiongozi na tutapata hata kama ni uongozi itakuwa karibu sana kuja Western. Asanteni.
Ikikuja kwa mambo ya Luhya Unity, Luhya Unity haitafutwi kwa mdomo.
Yule mwenye anapiga kelele sana hawezi kuwa kiongozi ya Waluhya. Tayari tuko na viongozi wetu pale mbele. Tuko na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hao ndio viongozi ambao tunawaangazia. Wakati wao wa kutoka ikifika watatoka. Lakini kwa sasa watusaidie ili wakati ambapo watatoka tuwe na kiongozi mwingine ambaye atachukua hiyo nafasi. Lakini kwa sasa tuko na kiongozi tayari, tuko na Wetangula pale, tuko na Mheshimiwa Mudavadi. Tuwape nafasi wafanye kazi, tutauliza hayo maswali 2027, lakini tusidanganywe hapa kuwa kiongozi ambaye anatusi Waluhya wenzake kwamba yeye ndio kiongozi.
Pia nilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia na walikuwa na haya ya kusema.
Bungoma, ukienda Busia, ukienda Kakamega, ukienda Vihiga, ukikuja hapa Trans Nzoia, ukienda Nairobi, ukienda wapi, Waluhya wote saa hii wameangalia kiongozi wao. Saa hii vile tunaongea hivi ni Gavana George Natembeya. Huyo sasa ndio kiongozi wa Waluhya. Na kama kuita viongozi, ndio naona hata juzi wakienda State House, hao walienda State House kwa niaba yao tu, hawakuenda kwa sababu ya jamii. Sisi hatukuwatuma ati kwamba waende waongee kwa niaba yetu kule State House. Na ukiangalia, ukitaka kujua utofauti, juzi Mheshimiwa Rais aliita jamii ya Waislamu, walienda na wananchi, akaita jamii kutoka kule Meru Central, walienda na wananchi. Lakini ikifika kwa Waluhya, viongozi wenyewe ndio wanajipeleka. Hapo ndio kuna shida. Wakati huu tumesema sisi hatutaki viongozi wajipeleke, tunataka hiyo meza tupeleke jamii.
Asante sana. Jina langu ni Obed Mwale Mahanga, MCA wa Matisi Ward na pia naibu spika katika bunge la Trans Nzoia. Na ningependa kuanza na kusema ya kwamba kumekuwa na changamoto mingi sana, haswa kwa jamii ya Waluhya kutoka eneo la Magharibi kwa masuala ya uongozi na pia yule kiongozi ambaye anazungumza kwa niaba ya jamii hii. Na hili ni changamoto ambalo limekumba eneo hili kwa muda mrefu sana na limechangiwa pakubwa kwa kukua kwa umaskini, ukosefu wa kazi na pia ukosefu wa miundo misingi katika eneo hili la Magharibi. Kusema kwa mfano, ukiangalia mambo ya barabara huku Magharibi haziko sawasawa. Mambo ya youth empowerment, mambo ya kazi ya walimu, wanajeshi, sisi kama jamii ya Waluhya hatujakuwa tukipata haki yetu kwa muda mrefu sana. Ndio maana kumetokea na kauli hii ya kwamba ni muhimu sisi kama watu kutoka eneo la Magharibi tukuwe na msemaji mmoja, kiongozi mmoja ambaye atakuwa anatupatia mwelekeo wa kisiasa, ili kwamba akituambia tuende katika mrengo fulani tunaenda kwa wote, na pia tukuwe tumejisajili kwa kura kwa wingi na tunapiga mahali pamoja. Hiyo itatusaidia sana ku negotiate development, kutafuta hizi kazi za kiserikali na pia kusaidia eneo yetu kupata maendeleo. Kwa hivyo mimi ambapo ninasimama siku hii ya leo nina matumaini makubwa sana kwa sababu kuna ile dynamic shift, muda umekuwa ukibadilika. Ukiangalia jamii ambazo zimefanikiwa katika masuala ya uongozi kama jamii ya Wakalenjin, ilibidi waachilie viongozi kama kina Gideon Moi, Henry Kosgei, wakampata William Ruto na wakapata uongozi wa urais. Ukiangalia pia jamii kama ya Wakikuyu walienda against Rais Uhuru Kenyatta ili wakamleta Rigathi Gachagua na akashinda kiti pamoja na William Samoei Ruto ambaye ni rais wa sasa. Hata sisi jamii ya Waluhya kutoka eneo ya Magharibi lazima pia tujipange. Tutafute Young Turks ambao wako na uwezo ya kuzungumza masuala ambayo yanahusia wananchi wa eneo hili na itatusaidia sana. Na mimi pia ningependa kusema ya kwamba tukiangalia viongozi kutoka kule Busia ukuje Vihiga, Kakamega hadi hapa Trans Nzoia, yule mtu ambaye ana ujasiri na pia ana ile matakwa na needs za wananchi kwa moyo wake ni George Natembeya. Kwa hivyo tunaenda kusimama na yeye kama msemaji wetu and going forward tutaanza kupata mabadiliko na mtaona changes.
Bila shaka baada ya kusikiza maoni hayo, safari ya kutafuta msemaji wa Waluhya bado ni safari ndefu katika eneo la Magharibi, huku wananchi katika eneo hili wakiwataka viongozi kutoka eneo la Magharibi kuja pamoja kwanza kabla ya kuwashinikiza wananchi kuweka kura zao pamoja. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai kwa kauli hizo ambazo tumeweza kuzipata za wananchi wakitoa maoni yao mseto, baadhi wakiunga mkono mchakato ule ambao umeweza kuanzishwa na George Natembeya. Kuna baadhi wakisema viongozi wetu wanaamini kushutumiana ndio kuwa msemaji. Kuna wengine wanasema viongozi wetu maslahi yao. Maoni yamekuwa mengi, nafikiri viongozi mmeweza kuyasikia baadhi ya mazungumzo ambayo yanazungumzwa pale. Je, nyinyi mnaweza kufanya kikao cha Viongozi, na ninapozungumza viongozi sizungumzi wanasiasa peke yake, fanyi biashara, viongozi wa kidini, viongozi wa vijana, viongozi, ili kuja pamoja na kuweza kuangalia ni mustakabali gani ambao watu wa magharibi mwa Kenya wanaweza kuchukua, na kuanzia sasa ni ajenda zipi ambazo wanaweza kuzungumzia, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mnazungumza ni kwamba hamna tamaa kwamba kuna matunda mengi mtayapata katika huu muda ambao tumebakia kabla uchaguzi ufanyike. Ameweza kuzungumza Ayub Savula akisema ukiangalia bajeti na kipindi kilichopo ni kwamba hatuwezi kupata matunda mengi, lakini kumbukeni bado watu wa magharibi nyinyi ndio mliwafuata mkasema sitaka kuwa viongozi wenu, na wanawasikiza nyinyi. Ikiwa nyinyi wenyewe kwanza amzungumze kwa sauti moja, ikiwa nyinyi wenyewe amuaminiani kati ya nyinyi wenyewe, huyo mpiga kura mnamweka katika hali gani? Tukianza tuzungumze kuhusu wa magharibi ambao wanawatizama.
Na mimi nasema kwamba tuache kuangalia viongozi kwa sasa hivi. Tuangalie kwanza yale ambayo tulikubaliana inafaa yafanywe. Tutaunganisha watu wetu kama tutakuwa na maendeleo ambayo imeletwa na watu wanaona kweli maendeleo inafanywa, naturally people will unite. Mambo ya kusema kwamba mimi na Savula ni lazima tuelewane, tunapotezea watu nafasi. Mimi ningependa hii serikali ambayo iko hapa sasa hivi ihakikishe kwamba ile level 6 referral hospital ambayo walisema kwamba wataenda kutengeneza Kakamega, watengeneze wamalize. Mpaka sasa hivi hakuna sheria, kwa sababu ku establish level 6 mpaka uwe na an act of parliament. Mpaka sasa hivi Attorney General hajaanza kuunda sheria ya kuestablish level 6 hospital ile Kakamega. Sasa inakuwa hekaya za siasa, tunaambiwa hii hospitali yenu tutawaundia, haijaundwa. Tuliambiwa kwamba Bukhungu Stadium, sisi Waluhya ndio watu ambao wanajua kucheza mpira. Muona hata juzi vile goalkeeper Matasi anajua kushika mpira vizuri. Sisi tunasema tunataka Bukhungu Stadium ijengwe. Mpaka sasa hivi Bukhungu Stadium imekuwa ni kama swimming pool. Hata ile ambayo ilikuwa better than vile iko. Tunataka ile promise ya Bukhungu Stadium ijengwe. Tunataka Nzoia Sugar Factory isiuzwe. Mumias Sugar Factory imepeanwa for 25 years. Nzoia inaenda kupeanwa for 40 years. Ukiangalia Nzoia Sugar Factory wanaenda kulease eka moja at 20,000 shillings. Na market price ya kulease hata eka kwa mtu wa kawaida ni around 45,000. So tunauza heritage yetu kwa sababu ya watu wa tamaa za watu wenyewe. So mimi ningependa kusema kwamba zile projects, barabara zote vile Bishop amesema, barabara ya kutoka Lurambi kuenda kule Navakholo, barabara ya kutoka Shianda kwenda Nambacha, zote ziundwe. Zikiundwa tunaweza kuja kwa meza tuongee. Lakini hekaya, umesikia wamesema kwamba tulienda tukaambia rais. Mimi nimekuwa kwa hizo mikutano Kakai na nyinyi. Tumekuwa na hizo mikutano ngapi? State House tunaota paka moto. Tunaongelea the same roads. Paka Bishop huyu kule anaitwa C41. President anamuita C41. Akienda kila saa ni C41, barabara ya C41.
Ile barabara.
Na nyumbani nagongwa, wanaona nyumbani, wanaona sisemi chochote.
Ameulizwa mara ngapi?
Wanafikiri naombanga tu alafu naweka sadaka kwa mfuko.
Saa hiyo Bishop,
Nauomba barabara.
hiyo barabara ya C41 ni barabara ya pia yetu ya kinyumbani. Miaka 3 haijaundwa, lakini ukiangalia katika budget barabara hapa Kikuyu constituency wameweka 1.2 billion barabara moja. So what are we doing there?
Kuna swali nitauliza, umeweza kuzungumza, maanake nyinyi mko bungeni. Maanake kuna mengi yatazungumzwa na kuna mengi ambayo mnaweza kuyapata kama wabunge, kama alivyosema Ayub Savula, kwa sababu mengi yanapita kwenu nyinyi kama bunge, wakati wa bajeti, makadirio ya bajeti, kila kitu nakuja kwa. Hatuwezi kuwa kuna vitu vingine tukanyamaza kule bungeni alafu baadaye tukitoka tukaanza kulaumu. Maanake mna jukumu mmeweza kupewa na waliowachagua.
Rashid, kwa mara ya kwanza yale ambayo imeendelea hapo nyuma, tumekuwa na skewed budgeting. Wakati vile Mheshimiwa Kileo amesema unapata ina favor one side. Kwa hivyo yale president amesema na amefanya, tumempatia nafasi kwa sababu wale ambao walikuwa wanahusika na budget hapo nyuma walitutenga sisi. Ukiangalia katika mwaka wa serikali wa 2023-2024 utashangaa sana. Western Kakamega County with 12 constituencies, barabara tulipewa only 700 million. Murang'a with about 7 constituencies walipata 4 point something billion. Unanipata? Uasin Gishu wakapata 900 million. Kwa hivyo hiyo balancing vile mheshimiwa amesema haijakuwa. Kwa hivyo vile rais amekuja akabomoa hii maneno yote na akaunda vizuri timu yake. Sasa tumengojea kama wale watoto tumekaa kwa meza, tunataka kuona sasa katika hii budget tuko wapi, na tuko wapi na tutapata nini.
Kwa unaposema kubomoa unazungumzia kuathirika kwa kina Cleophas Malala.
Hapana, aseme.
Ikiwa unasema kwamba kubomoa
Yeye hakuwa chairman wa budget.
Unazungumza kwamba labda pengine kubomoa unamaanisha kwamba wengine walivyoondoka
Ana
Tumekuwa na broad based.
yeye pia ni mmoja wao.
Yani tumekuwa na broad based chairman wa budget, tumeona Mheshimiwa Tandi ameingia hapo. So now our hope is that tumekuwa marginalized. Imekuwa brutality of budgeting kwa watu wa Western. That is the truth. Na ndio hiyo imeuma Mheshimiwa Cleo kwamba ukiona akilia akisema hawezi fuata vigogo.
Naam.
Tumekuwa tukiteseka bila kuwa na watetezi. But now wamerekebisha. Tuko na somebody new katika chair ya budget. Tunatarajia kwamba kutakuwa na fairness katika allocation of resources.
Naam.
Nikubaliane na ndugu Cleo. Kulikuwa na ile kitabu yasema Kilio cha Haki. Kumekuwa na kitu ikaitwa affirmative action. Ukiwa kwenye bajeti, kwa mfano wewe Rashid, mambo yote yanaelekea pwani. Tumekuja pamoja ule muungano wetu wa bunge 53 wa Magharibi. Tukajadiliana, tukasema shida ziko wapi? Mabarabara, stima, kuna mambo ya zile factory zetu kule Mumias, kule Nzoia, na tukaja pamoja tukapeleka yale malalamiko yetu, malalamishi yetu. Kwa hivyo kuna ile affirmative action. Kwa mfano waziri wa barabara ameambiwa hizi barabara zinakuja za Western. Kwanza kuna ile ahadi rais aliweka, hizi ziishe. Pili, pesa zikipatikana zitafanyika vipi? Kwa mfano kuna barabara ya kutoka Leseru kule Eldoret ipite Moi Barracks, ije ipite Soi, ingie kwangu Kiminini. Barabara hiyo ni nyembamba sana. Kwa hivyo tumesukuma kupitia kwa ADB Bank, tayari pesa zimetoka, wameitisha kandarasi ile, I mean bidding, mfanya ile bidding process. Kwa hivyo barabara hiyo itakuwa nao dual carriage. Kwa hivyo kupitia kwa huu muungano wetu tukiwa wabunge, kuna pia hatua tumefanya. Kwa mfano hiyo affirmative action nimesema, zile miradi zetu zilikwama na zile mpya zimeanza kushughulikiwa sasa, hasa maji na stima.
Bila shaka Ayub Savula, kuna kauli utaweza kuzungumza, maanake naona mahali tulipo tuna haja ya mazungumzo sana ya mara kwa mara kuhusiana na maeneo mengi mengi, ndio tujue zile shida zilizopo.
Yes,
Anachozungumza Cleophas Malala kwamba hana shida na mtu binafsi sasa hivi, hana shida na serikali iliyo madarakani. Shida yake ni kwamba yale ambayo yeye aliyasikia, yale ambayo aliyaona akiwa kama katibu na yaliyozungumzwa wakati wa kampeni lazima yatekelezewe wakazi wa magharibi mwa Kenya, vinginevyo hawezi kuunga mkono.
that's right. Mimi naunga Mheshimiwa Malala ile amesema kidogo, lakini nataka kumrekebisha kiasi mahali. National government ijatuma pesa kwa counties for the last 3 months. Pesa sahii tuko April. Pesa ya Januari imefika last Friday. Ya January 1.1 billion. Tume struggle as a county na Governor Baraza kulipa mshahara ya February, hatuko tumelipa. Watu walienda bila mshahara February. Na mshahara ya March ndio tumelipa jana miezi miwili. Na katiba inasema every 15th of the month pesa hiyo imeingia. Mbadi anapiga kelele pale, ana incite wananchi, oh, pesa iko CFR account, kienda CFR account there's no money. Iko imeleta pesa. Ndio kwa sababu stadium ikastall kidogo, tuka negotiate na President Ruto. Mheshimiwa Kamala, mlikuwa na Ruto pale kwa stadium, akagombanisha hata contractor.
Hakumpea nafasi ya kuongea.
Contractor amerudi site na sports fund imetuongeza pesa na tumeweka pesa nyingine kwa bajeti, stadium is going on. Ile imestall kabisa ni level 6 hospital. President aliagiza hii inaendelea.
Lakini Bukhungu Stadium nakiri kwamba mambo yanaendelea.
Hata tulikuwa kwa jana na function ya swearing in ya mawaziri.
Cleophas Malala, nafikiri umesikia.
Tutaona bado ni maji, ukienda pale bado maji imejaa.
It's construction site ni hivyo.
Yeah, sawa.
Yeah. Ile imekwama kabisa ni level 6 hospital. Na sisi tuna huzuni sana kama jamii ya Waluhya.
Kwa budget tuliweka 50 million.
Yaani wanaweka 50 million kwa hospitali ya Kakamega level 6 na president mwenyewe amepromise 300 million. Alafu anachukua ile ya Kisumu, ile ya Raila Amolo Odinga, wameweka 1.2 billion Jaramogi Odinga, na wamepitisha kwa cabinet already approved, imeenda level 6 hospital.
Na hata hiyo 50 million haitakuja kwa sababu there is no act of parliament.
Nisikize Malala, nisikize, nisikize, nisikize. Na mimi sitaki Waluhya tuwe na tofauti, tuanze kupigana, oh, jamii ya Bukusu, jamii ya nini. Ile tumefaidika kama jamii ya Waluhya. Wameweka 600 million na ma-upgrade Bungoma Hospital to level 6.
Before Kakamega na Bungoma ijaanza kujengwa. Lakini hiyo si shida, hiyo pesa inaenda magharibi kwetu kwa watu wetu.
Hapana, samani
Ngoja mimi sigoja nimalizane.
ya level 6 usidanganye, sije hapa tukasema Kakamega, hiyo hospitali itakuwa Kakamega level 6, si Bungoma.
Nimesema mimi ndo najua kwa sababu ngoja. Sikiza, mimi ndo najua cabinet memo niko nazo. I do research. I've been an MP for 10 years. I know what I'm saying.
Lakini tumekuwa Ikulu tukaongelea hayo mambo.
Sikiza, wachana na MP kwa Ikulu. Cabinet memo ilipita, I can give you a copy.
Hiyo ni hekaya. Kakamega level 6 haiendi Bungoma.
I can give you a copy of the cabinet memo. Kakamega imeweka 50 million. Bungoma wameweka 600 million kwa budget.
Na mko na deni ya 700 million.
Na tuna deni not 700, 450 million. And we have to clear the contractors on site before tuanze kuweka contractor mwingine. I know what I'm saying. I'm experienced politically.
Kaya.
That's why I'm giving figures and he is even backing them.
Yes.
The figures. We talk about figures. The figures speaks for themselves. Ile ikifika jamii ya Waluhya, if we want to succeed in any government, Raila has never been in any, Raila has never formed a government. Raila ameanguka kura throughout, throughout, throughout. Hata ingine ilikuwa the sixth. Nasema the sixth wa kwangu.
Lakini baba huwa anguki kura.
Sikia, sikia, sikia throughout ile
Anaibiwanga
Baba huwa anguki.
1997 ndiye alishinda saa 12 asubuhi. Lakini hakujitoa kama mwanaume kwenda kupigania hiyo kiti. Saa hii Waluhya tukiungana tuwe pamoja, we put aside our political differences. Awe Khamala, awe Malala, awe huyu, awe mimi, tuunge kiongozi mmoja, hata kama ana pesa ama ana nini, tuwe na one spokesman irrespective of the age.
Sasa
Afukuzane na Waluhya. Alafu sikiza, kama vile Michael Kijana Wamalwa alikuwa.
kidogo tu Ayub Sabula, nitakuuliza swali moja Ayub Sabula.
Yes.
Huwezi kusema kwamba ni regardless awe nani, na napenda kauli yako, nasema kwamba utakujua kama atakuwa Cleophas, atakuwa Titus, atakuwa nani, lakini kifika kwa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hapo sipo.
bora.
Mimi sijasema sipo.
Because wametu let down. They have let us down.
Nimesema they have to change their political tactic. Mluhya lazima aone huyu Musalia ni mtu wa vitendo. Na vitendo ni hivi. Nimepatia an example. Musalia atengeneza hiyo barabara kutoka hapo Moi Girls Vokoli peleka mpaka kwako.
Kwa boma
Onyesha vitendo. Musalia, MP wa Musalia ni UDA.
Very true.
Na Musalia alikuwa ANC.
ANC.
How can your local MP become?
MCA, hata MCA.
Eh? MCA nini, senator wake ni ODM. Alafu governor wake ODM. How can you be a leader if you cannot control a county?
Twende kwako kaka, alafu tuende kwa
Kuna swala nataka niweke wazi, mambo ya hospitali ya level 6, na mwenzangu yuko hapa Bishop Mheshimiwa Khamala. Swala hilo liliongelewa. Hakuna hospitali level 6 ile ilikuwa imetengwa Kakamega italetwa Bungoma. Unajua tunapoanza kusema mambo kama hayo, tujaribu kutenganisha jamii ya Bungoma na ya huku.
Sijasema italetwa Bungoma.
So
Nimesema cabinet memo imefanywa that level 6 itakuwa Bungoma na level 6 itakuwa Kakamega. Na level 6 ya Kakamega wameweka 50 million. Ya Bungoma wameweka 600 million. Na ile ya nini, ile ya Kisumu wameweka 1.2 billion Jaramogi. Na itakuja bunge hiyo vitu yote itakuja bunge.
tumpe kaka kidogo.
tutafuatia haya mambo because pia sisi tunataka mgao wetu.
Tufuatilie. Na Mbukusu wa Bungoma na Mbukusu wa Kakamega. Mimi nimekuwa mjumbe Lugari 10 years, Wabukusu wako Lugari wengi sana.
Wanakupigia kura.
Walikuwa hata paka sasa tunapiga.
Asante.
Hatuwezi kaonyesha Waluhya, tumesema ni asanti kulete Bungoma. Lakini Kakamega pia lete pesa zingine kwa sababu Kakamega unahitaji matibabu, Bungoma anahitaji matibabu. Hata wakileta level 6 ingine Trans Nzoia, tutasema sawa. Hata wakileta level 6 ingine Vihiga, tutasema sawa.
Lakini kwa sasa level 6 ni ile ya Kakamega. Tuweke fedha za kutosha imalizike. Ikimalizika tuje Bungoma.
Lakini yale ambayo unaongea Kakai, nakubaliana na wewe, yale ambayo unaongea ni sawa, lakini yale ambayo Savula anasema kwamba ile cabinet memo na ile budget ambayo imewekwa ni kwamba Bungoma watapata milioni 600 ambayo tunakubali, na Kakamega
Jambo lingine,
Tunafurahi.
watapata 50. Lakini ile yenyu ambayo mlienda kuongea pale ya ni hekaya. Ni hekaya, mlikuwa
ile cabinet memo wewe ushaiona?
ndio si sasa wewe ni
Mimi sijaiona.
Mimi nimeona hiyo
mbunge hujaona.
Kwa hivyo pengine yeye yuko na privilege ashaiona, mimi sijaiona.
Kuna hekaya ambayo ukiona wametuweka kwa tumezunguka round kwa moto ingine hapo, inakuwa hekaya za Abunuwasi. Sababu tumeongea kila saa tunaambiwa hiyo barabara tutatenga. Unapigia mtu simu, wewe DG weka pesa fulani kwa hiyo barabara, weka pesa. Barabara ya Bishop hii. Bishop ameagizwa kila uchao, mpaka leo haijafanywa.
Na Malala tufanye hivyo. Mimi tuna privilege. Western we have advantage, one advantage, major advantage. We have 33 members of parliament. Quorum parliament is 40.
Mkishikana tu wajumbe na muangalie bajeti ya 2025 2026 na mkae tu bunge mseme hapa lazima
Naam.
Lakini wanaenda kwa kikao cha chai
tutoe hii tuweke hii, tutoe tuweke hii, tutoe tuweke hii.
Tuje kwa wabunge, maanake wabunge ndio wako hapa.
Wata succeed. We have advantage.
Wabunge wako hapa. Anachosema ni kwamba mengi yanaweza kuchangiwa na mchango wenu bungeni, na ninyi mkiangalia idadi mlionayo inaweza kupitisha hoja, mkiwashawishi 6, 7 wengine marafiki zenu hapo ndani.
Inaweza pitisha quorum ni 40 ndio 33.
Mheshimiwa Savula amekuwa bunge na hata alikuwa mkubwa huko, alikuwa chairman wa
Wa agriculture.
Chairman of
kwa wiki mbili.
agriculture.
Mbona hakufufua?
Kuna maneno huko,
Hadi wiki mbili. Mbona
No.
kuna maneno
hukufufua Nzoia basi?
I was 3 months.
Ulikuwa mwenyekiti.
hapo nyuma nilikuwa nimesema hivi, nilikuwa nimesema
Wiki mbili.
No, they are investigating Mumias.
president amefanya marekebisho kwa sababu ya skewed budgeting na brutality katika mambo ya kuallocate. Unapata sehemu moja vile mheshimiwa alisema imepata pesa mingi na sehemu nyingine imefinyiliwa.
That he was part of the problem.
Sasa saa hii tumempatia what we call a benefit of doubt katika hii mipango yote, kwa sababu walikuwa kuna budget committee and appropriation iko inakaa sasa, wanatengeneza mambo yao, wanamaliza. Mtu mmoja anachomoka na hiyo kitu, anaenda anakaa somewhere else.
Na nyinyi hamko kwa budget committee.
Mimi siko hapo.
Sisi watu wetu wako wapi kwa budget committee?
Walikuwepo.
Gawanisha hizo committees.
Aseka amekuwa budget committee, anakaa budget committee.
Saa hii ako peke yake hapo, ametoka, ametolewa.
Shinali amekuwa budget committee, ametolewa.
Mimi nauliza, sikiza, mimi na swali
But you see, Malala, the main plenary ya kudiscuss business is the committee of the whole house. Mbona msitoe hizo vitu zingine?
Kuna swali nitakuja kuwauliza.
Sasa ndio nilikuwa nakuja.
Naam.
Wewe, Rashid, huyu Mheshimiwa Savula is being a hypocrite.
Naam.
Kwa sababu yeye amekuwa kwa bunge how many times mlisema as many of you say nay, na tunasema nay, na speaker anasema the ayes have it.
He was there for 10 years. Miaka 10. Wakakuwa mpaka chairman wa agriculture.
So wacha kujifanya hujui mambo ya bunge.
Alikuwa miaka 10 huko na akiwa mwenyekiti.
Tunasema tushikane tu wengi.
Amekuwa senate. Eh?
Tunasema tushikane wengi,
Mbona hukumobilize
Kuna naam,
wengi, wengi.
wakati huo?
nataka kuchukua mapumziko kidogo tu.
Yaani tunataka tu solve hii barabara ya Khamala.
Ayub Savula.
Tushikane wengi wajumbe kama 33.
Naam.
Khamala mobilize tu marafiki zako. Hakikisha hii kitu iko kwa budget. Vile mmeshikana sugar bill.
Yeah, yes.
Mlishikana sugar bill wajumbe wa Western, I was really impressed.
Lakini tumeshikana.
Mkishikana tu hii budget, you don't need even the president.
We are so united.
You just need you MPs kwa hiyo budget na mnalima, mnaingiza hiyo pesa.
Tutarudi sasa. Ayub Savula.
Na yale account pia.
Ukishaingiza kwa budget by paper, hiyo pesa huwa inatoka wapi?
Bishop,
Kwani pesa iko kwa bunge?
Rashid.
Eh? Pesa iko hapo. Mbona
Na account pia, comment ya account.
utapitisha, utapitisha, lakini pesa iko wapi?
Sasa Bishop.
Ala.
Sawa Bishop, tutakuja kuzungumza.
Rashid na ile
Kakae. Twaja kuzungumza baada ya muda usiokuwa mrefu. Kitu ambacho kiko hapa ni kwamba kiko wazi. Kwa Cleophas Malala ambaye alikuwa ndani ya serikali na baadaye akatoka katika mazingira ambayo hayakumridhisha, ni kwamba yeye serikali haifanyi vyema. Ndugu yangu ambaye naye wameweza kuingia katika ile MOU sasa hivi anasema serikali ni njema. Je, haya ni kwa sababu ya chama chako kiko ndani kule ama ni kwa sababu ya nitakuja kuzungumza baadaye Bishop.
Umeniweka maneno kwa mdomo.
Tutachukua mapumziko baada ya muda usiokuwa mrefu.